Yes, karibu kwenye burudani za M15 TV. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na GB 64 teacher. Hapa bwana kuna mambo yasiyopungua 64,000, yani anaanzia 64,000 kwenda juu. Tunazungumza mpira tu. Tuko na GB 64.
Jiwe mwisho.
Kumbe kuna jiwe mbele.
Mwisho kuna jiwe.
Chuma.
Chuma.
Mchungaji anazingua bwana.
Anazingua nini tena?
Kwa sababu nisingekuwa GB 64 bila mchungaji. Unaelewa? Nisingekuwa GB 64 bila ya mchungaji. Sababu mchungaji ndio kila siku alikuwa akija ananiambia, bwana wewe, kipindi kile naitwa teacher, sijaitwa GB 64. Ananiambia wewe una kitu ndani yako. Wakati tuko kijiweni pale, sababu mimi nilikuwa mwenyekiti wa vikao kila siku. Nikifika nikitoka zangu kazini, wananikabidhi wenyekiti naendesha kikao. Nikianza kuongea basi kila mtu atanyamaza. Yaani nikifika tu lazima nipewe mic niongee. Unaona bwana? Kwa hiyo yeye ndo akawa ananiambia, bwana wewe una kitu ndani yako. Basi akawa ananiombea, ananiambia kuna kitu utafunguka tu, ila kama umefungwa fulani. Basi akawa ananiombea, mimi nikawa naona huyu bwana ananizingua, si unajua hata mkishakutana kijiweni, mimi namdharau, namchukulia huyu mwana kijiwe mwenzangu ananizingua, anajifanyia mchungaji sijui nini. Mimi nikawa najua ni jina, kumbe kweli na yeye ana kitu ndani yake. Mimi nina kitu ndani yangu na yeye ana kitu ndani yake. Basi akawa ananiombea, ananiombea, ananiombea. Mwisho wa siku ndo nikawa GB 64 kweli. Kwa hiyo nisingekuwa GB 64 bila yeye. Ingawa yeye anasema asingekuwa mchungaji bila mimi. Mimi nimempeleka kwenye maongezi. Yeye amenipeleka kwenye uungu. Kwa hiyo mimi nimempa physical contact, yeye kanipa spiritual contact. Kwa hiyo kila mtu kampa kitu mwenzio, tumebadilishana, lakini yeye ndo kanipa kitu kikubwa zaidi. Mpaka sasa hivi natamba, simjui mganga, sijui chale, sijui kitu chochote, wala sijui mambo ya ushirikina ushirikina. Mimi nikiona mambo yangu yaende vizuri, basi wanamwambia bwana mchungaji, hata kama yuko kwake nampigia simu basi ananiombea, kwa sababu majina yangu yote mpaka wazazi wangu wanajua.
Bwana GB, kwanza hongera bwana. Na Simba Sports chama lako ndo timu pekee kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na Kati inayowakilisha katika michuano ya kimataifa. Ijapokuwa mpo kwenye kombe la shirikisho, lakini bado mpo katika anga za kimataifa. Tuambie, iko burudani kiasi gani kusikia mtani wako, mpinzani wako wa jadi hayumo kwenye michuano mikubwa barani Afrika?
Unajua wale mabwana kama laana imwakuta, kwa sababu wale watu walifanya njama kwanza, Simba asiende klabu bingwa, aende yeye na Azam, hakutaka kwenda na sisi. Na wakati mimi nilishatoa somo kubwa sana, Yanga na Simba wanapokuwa kwenye mashindano wote wawili kwenye mashindano aina moja, huwa mara nyingi huwa wanafanya vizuri sana. Umeelewa eh? Kwa nini? Kutokana na zile chagizo na utani wa jadi. Hamna mtu anayekubali kushindwa. Yaani mimi naamini kama wote tungekuwa tuko klabu bingwa, wote tuko makundi, Yanga ile mechi hapa asingefungwa. Umeelewa eh? Yaani asingefungwa kwa sababu angekuwa na commitment kubwa sana. Wachezaji wake wangejituma, viongozi wangejituma. Kwa nini? Kwa sababu Simba ameshafuzu, sisi kwa nini tusifuzu? Lakini kwa sababu amebakia mwenyewe, alitaka kwenda na Azam, wakatufanyia fitina fitina, sisi tukashika nafasi ya tatu, wakaenda na Azam. Azam bahati mbaya ametolewa mapema, kwa hiyo kabakia peke yake. Kwa hiyo sisi tuko shirikisho, yeye yuko klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata ile commitment wachezaji wake, ile jitihada zikawa hazipo, tofauti na mwaka jana. Mwaka jana commitment yao ilikuwa ya hali ya juu kutokana na wote tulikuwa pamoja. Simba ameshafuzu na yeye akajitahidi kwamba lazima afanye nini, afuzu, kwamba siwezi nikamwacha mwenzangu aende mimi nibaki. Umeelewa? Na Simba anasema hivyo hivyo, siwezi nikamwacha Yanga aende mimi nifanye nini, nibaki. Lakini mwaka huu alikuwa yuko peke yake. Kwa hiyo wachezaji wamerelax, viongozi wamerelax, matokeo yake wamekuja kupoteza mechi hapa hapa. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho Yanga anatakiwa alipate somo, hasa watu wa mpira tunapozungumza. Sisi wengine tuna maono ya mbali. Tulishazungumza mengi kuhusu Yanga kwamba Yanga viwango vya wachezaji vinafanya nini, vinashuka kutokana na umri wao na matumizi waliotumika wale wachezaji. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye reshuffle ya kikosi chao, lakini hawakusikia. Mpaka nilitumia maneno ya Kizalamu, Kidevele Kiduka, Kinki Malaga, nikafafanua sana, wakanitukana wakafanya, lakini mwisho wa siku maneno yangu hayakudondoka chini. Maneno yanaelea na yanaonekana kwamba kweli GB 64 aliongea kuhusu nini? Kuhusu Yanga. Kwa hiyo mimi sio siri, inasikitisha.
Inasikitisha, ila kwa mtani ni furaha. Sisi tunasikia furaha, tunasikia faraja, tunasikia raha. Sababu sisi tumekwenda kwa nchi ni huzuni, kwa sababu nchi ilitegemea timu zake zote mbili ziende nini? Ziende kimataifa, ziende zifike mbali. Hasa mama mwenyewe, Mama Samia alikuwa anahitaji hilo, lakini kwa sisi tukirudi sasa kiutani wa jadi, sisi tunafurahi, ni furaha kwetu, kwa sababu kwanza wangeingia wao robo finali wangetushusha sisi. Kwa sababu sisi shirikisho huko, hata kama utaingia robo finali tofauti na mtu anayepata pointi za klabu bingwa. Kwa hiyo lazima angetuteremsha, yeye angekuwa ameshika nafasi ya 5, sisi tungebakia nafasi ya ngapi? Ya 6. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo, tumefurahi sana kwa mtani kufanya nini, kuporomoka, na aendelee kuporomoka. Ikiwezekana mwakani hata makundi au asije kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Na akivaa masiala, natabiri tena, akivaa masiala Yanga nafasi ya 4 anaweza asishike msimu huu. Mimi nakwambia kaka, kuna Singida, kuna Coast, kuna Tabora, wako vizuri wote hao. Kama watakaa kwenye uhalisia wa mpira, waache mambo yao ya kijingajinga, wacheze mpira. Yanga ana hali ngumu. Yanga atakuwa na hali ngumu msimu huu. Anaweza asishike hata nafasi ya 4. Hatari iko hapo. Na huku kwenye FA kuna Simba. Kombe mwaka huu lazima tulichukua. Hatuachi kombe hata moja, kwa sababu vikombe mashindano yote tulioshiriki tunaongoza. Ligi tunaongoza, ligi ya wanawake tunaongoza, ligi ya under 20 tunaongoza, ligi ya under 17 tunaongoza, mpaka ukija kwenye mashindano ya kimataifa tunaongoza kundi. Kwa hiyo msimu huu tuna timu bora chenye wachezaji waliosheni kila aina. Sawa? Mafundi, umeelewa? Tuna benchi la ufundi bora lenye mbinu bora. Sio bwana mwalimu anaenda kumuuliza meneja. Yaani mechi imemzidia imempalia anamuuliza meneja. Meneja atakupa mbinu gani? Yaani mwalimu wa Yanga Mr. Saidi, sawa? Saidi Ramovic anaenda kumuuliza Walter Alson. Walter Alson atakwambia nini? Yule meneja kazi yake kutuza, kuangalia wachezaji wanaishije, wanafanyaje. Wewe unaenda kumuuliza mbinu, anakupa mbinu gani? Unaona bwana, ndio ujue kwamba benchi lao la ufundi ni finyu. Umeelewa? Tofauti na benchi la ufundi la kwanza. Lakini mimi niliwaambia Yanga, sawa, mnampoteza Gamondi, Gamondi mmepoteza tochi. Sasa walijua ninavyosema tochi, walijua labda Gamondi labda walijua labda si tochi ya aina gani. Lakini tochi mimi nilikuwa namaanisha wanampoteza mwalimu ambaye alikuwa anawapa mwanga wa kuonyesha kwamba mashindano ya kimataifa yanachezwa hivi. Kwenye ligi huko hata ukimpa msajili wa timu anakupelekea popote pale kwa sababu ya majina ya hizi timu Simba na Yanga. Hata huko akiachua Matola anacheza ligi. Lakini unapofika kimataifa, kimataifa kunahitaji game plan. Kunahitaji strategy and techniques. Sasa hizi zinatakiwa uwe na mwalimu bora na wasaidizi bora, mwalimu wa physical bora na mwalimu wa makipa bora. Ndio maana leo unamuona Pembe Kamara anaitwa Spider. Hakuja vile watu wamemtengeneza. Kwa hiyo ndio maana unakuta Simba inafanya vizuri kwa sababu ina benchi la ufundi bora. Mwalimu anajua ugenini achezeje, mwalimu anajua away achezeje, mwalimu anajua home ground achezeje. Ndio maana Simba msimu huu tuna uhakika chochote tunachoweza kukifanya. Kwa sababu Yanga anahitaji kwenda robo finali. Wewe una Mpanzu? Wewe una Ateba? Wewe una Jinchaza Awa? Wewe una Musa Kamara, Pimpin, Spiderman? Wewe una Abdurazak Hamza, una Shemalon Shondo, una Kapombe, una Chabalala, una Kibu Dennis, mpaka unataka uende robo finali. Leo anakaa, oh, Kibu kwenye ligi afunge. Kibu anaambia sasa nitakuonyesheni. Mimi naenda kushinda kwenye mechi za kimataifa. Umeelewa? Kibu yeye ana ugomvi na wale watu kule kimataifa.
Huku kwenye ligi,
Huku kwenye ligi huku anamwachia Ahoua na watoto wenzie. Lakini yeye ana hasira na wale watu kule nje. Umeelewa? Sasa hivi wamerudi wanakuambia, oh, kombe hilo dogo. Kombe la shirikisho dogo. Sasa kombe la shirikisho dogo, msimu uliopita mbona mmetamba nao? Ndio lilowatoa nafasi ya 104 mpaka kwenye 16 bora ya CAF. Sasa leo unaliona dogo kwa sababu klabu bingwa amefanya nini? Umetolewa, umeshindwa kwenda robo finali. Sisi msimu huu lazima tufike finali. Yaani kati ya hizi timu tatu yoyote, yani nakwambia sasa hivi wale wanafunua misahafu, Waarabu wanafunua misahafu, wale wenzangu na mimi South Africa sasa hizi ASEC Mimosas wanatafuta nani? Wanatafuta Taurati, Injili, Zaburi, wanazisoma sasa hizi, wanaomba Mungu, wanataja mitume, wanataja majina ya Mungu yote. Wasije wakakutana na Simba. Wasije wakakutana. Almasri sasa hizi anasoma dua. Umeelewa? Almasri anasoma dua sasa hizi.
Wale wanasoma misahafu na Taurati saizi na mainjili wanafunua wasije wakakutana na Simba. Kila mtu anaomba wala asikutane na Simba. Wewe unafanya mchezo. Hakuna takataka baki salama. Al Masry tushatoa sare kwao bila bila. If you remember, mwalimu alikuwa Pierre Chantre. Umeona tena ni uzembe wa kichuya na mavugo. Umeelewa? Tulikuwa tuna shida 2-2 ile mechi. Hapo walipata sare ya 2-2, mvua ilinyesha, matazi kazimika, mechi ikasimama. Ndio kilichookoa. Yule ASEC tumetoa sare msimu wa mwaka jana, tumetoa sare kwao. Sare ya bila bila. Sasa South Africa sisi, yule atatutisha nini? Umeelewa? Ikiwa Kaizer Chiefs mkubwa anajua mziki wa Simba. Mamelodi Sundowns mpaka leo anaonga hela asikutane na Simba. Ndio timu pekee mpaka leo haijakutana na Simba, inaikimbia Simba. Sasa wewe huyu Resa bosi, si Resa bosi atatuambia nini?